Vipi? Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Shukrani za dhati ziwafikie watu wote ambao mmekuja hapa leo hii katika uzinduzi wa jambo langu hili kubwa ambalo nimependa kushare na nyinyi ili liweze kuwafikia washabiki wa muziki wa Jomakini, muziki wa Tanzania kiujumla. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa leo hii ni jambo moja kubwa zito ambalo lilikuwa ndoto mwanzoni wakati tunaanza hizi harakati, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika wakati ambao tumekuwa na uwezo wa kutimiza hiyo ndoto, na tumeona ni wakati sahihi sana leo hii kuileta mbele yenu hapa Makini Records. Makini Records ni recording label ya Jomakini ambayo tunaizindua hii leo, ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia officially wasanii ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kufanya muziki na kubadilisha maisha yao. Malengo mawili makubwa ya Makini Records, kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza vipaji ambavyo vinakuwa na uwezo wa kudumu kwenye music industry, sio kumtoa msanii. Kwa maana kwamba unaweza kumtoa msanii lakini asiweze kudumu kwenye music industry. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakifanya hicho kipaji kinakuwa na nguvu na uwezo wa kudumu kwenye biashara ya muziki. Kwa maana kwamba unaweza ukadumu kwenye music industry lakini usiweze kudumu kwenye biashara ya muziki. Hayo ndio malengo makuu ya recording label mpya hii ya Makini Records. Yeah.
Tutakaribisha maswali kama kuna mtu yote ambaye anaweza kuwa na maswali kwa ajili ya Mwamba wa Kaskazini.
Mara ya kwanza Makini Records itamtambulisha msanii wa kwanza kusainiwa kwenye recording label hii ya Makini Records. Mbele yenu ni msanii anaitwa Otuck William ambaye amekuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye lebo ya Makini Records na ambaye hivi leo tunamtambulisha, lakini pia tutaachia wimbo wake wa kwanza kabisa akiwa chini ya Makini Records pamoja na music video ambayo itatoka muda sio mrefu kutoka sasa tunapoizindua recording label hii ya Makini Records. Otuck William, labda ungesimama kidogo, maana naona unaweza kudhani Otuck ni huyo.
Guys, huyu ndo msanii wa kwanza kutoka record label ya Mwamba wa Kaskazini, Jomakin Otuck.
Yeah.
Kama mnavyomuona hapo, ni jamaa ambaye alikuwa anafanya mziki kitambo, lakini Joe akajua uwezo wake mkubwa sana kwenye game, akaona ampe nafasi ya kuwa msanii wa kwanza kwenye record label ya Makini. So yes, kama mnaweza kuwa na maswali mnaweza pia mkamuuliza.
Yeah, shukrani sana. Kama alivyosema brother hapa, mimi kwa jina naitwa Otuck William. Otuck hiyo ni Otuck William. Ni mwanamuziki ambaye nafanya vitu vingi, lakini kikubwa ni mwimbaji. Japokuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingine vingi. So naimba R&B, soul, afro. Yeah, nimekutana vipi na brother Joe? Nadhani kupitia muziki. Muziki ndio kitu ambacho kimetuunganisha na nadhani tumekuwa marafiki kwa muda kwa sababu ya muziki na kwa sababu amekuwa akitambua kipaji ambacho ninacho na kazi ambayo naifanya na nia yake ya dhati ya kujaribu kuona kwamba naweza nikafika sehemu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport muda mrefu na nadhani sasa imefika tu muda kwamba nao iwe official na tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ni hayo tu.
Wengine?
Mimi ni mwanamuziki, sio tu mwana hip-hop, mimi ni mwanamuziki, nimekuwa kwenye music industry kwa muda mrefu. Kikubwa mimi ninachoangalia sio genre ya muziki, kwamba ni aina gani ya wanamuziki ambao wanatakiwa kuwa kwenye lebo ya Makini Records. Ninachoangalia ni talent, awe mwimbaji, lazima awe mwimbaji mzuri, mkali ambaye nimempitisha au sisi na jopo letu tumempitisha. Kama ni rapper pia vile vile. Kwa hivyo nimeanza na Otuck William kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya Makini Records ichukue muda mrefu kidogo kwenye kuanzishwa ni kwa sababu course tulipoanza muziki tulikuwa hatuna capital. Sasa hivi tumepata capital, lakini kitu kingine kilikuwa ni nani mtu sahihi wa kufanya naye biashara kuanzisha hili jambo.
So bahati imemwangukia Otuku William, sio kwa sababu ilikuwa haina ulazima kwamba lazima nianze na msanii wa rap au mtu wa hip hop, lakini tuna wasanii wengine ambao wanafanya genre tofauti ikiwepo hip hop na aina nyingine ya muziki ambayo bado tunaendelea kuangalia na kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanya nao biashara. So tumeanza na Otuk kama msanii wa Afro, R&B, soul, hata hip hop anafanya, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni multi talented, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tarajia next time kuona pia tukiwa tunawasaini wasanii wengine wenye genre nyingine ya muziki kutokana na uwezo ambao tunaona wanao na kama kuna nia ya kuwashika mkono kuwafikisha pale ambapo wanaweza kutimiza ndoto zao. Yeah. Label ina management, ukitaka kujua management ya Makini Records, nafikiri sisi tupo hapa, utapata mwongozo. Kikubwa ni kwamba sio kila kitu tunaweza tukakianika hapa. Yeah, kwa hiyo tumeanza kwa ukubwa na tumeanza kwa kufuata taratibu zote na ni nini ambacho kinafanya recording label ikamilike iwe kama recording label. Yeah.
Joe, tuendelee kidogo sababu
Alright. Karibu. Karibu.
kwenye Makini Record ni record label, na tukizoea Tanzania tuna record labels, tunazo kadhaa ambazo zinafanya vizuri na kuna ambazo zinakuja zinapotea.
Yes.
Tunajua kuna changamoto nyingi za kuweza kusogeza muziki mbele.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako, labda lengo kuu lilikuwa ni lipi? Biashara ama kusupport? Na kama ni vyote kwa pamoja, umejipanga vipi kuweza kuhakikisha record label yako inaendelea kuwepo au kusustain muda wote?
Kiukweli cha kwanza ni kusapoti, kwa maana kwamba mimi nilipoanza mziki nilipitia njia yenye miba, kwa maana kwamba ilibidi nijipiganie, sikuwa na watu wa kunishika mkono. Kwa hivyo ilikuwa ni nia na lengo langu pia siku moja nikiwa na uwezo mkubwa wa kufanya kitu ambacho, kuanzisha chombo ambacho kinaweza kikamsaidia msanii, kamtengenezea njia ya yeye kufikia ndoto zake. Hilo ndio lengo kubwa la Makini Records. Alafu biashara inafuata, and of course ni lazima tufanye biashara. Kwa hiyo sisi ni wafanya biashara na tuna uzoefu, tumekuwa kwenye music industry kwa muda sasa, tunajua jinsi ya kufanya hii biashara ya muziki. Yeah. Right. Weusi ina mchango mkubwa kwenye vitu vingi ambavyo mimi navifanya, kwa maana ya kwamba naamini kabisa kwamba Weusi imeongeza uthamani kwenye muziki wa hip hop ya Tanzania, lakini pia imeongeza uthamani kwenye brand ya Jomakin, hali kadhalika kama ambavyo brand ya Jomakin imeongeza uthamani katika Weusi, umenielewa? Kwa hivyo wanaweza kwa njia moja ama nyingine wakawa wananipa msaada, sio lazima wa kifedha, labda mawazo, kwa sababu hiki kitu nimeshauriana na watu kabla kukianzisha. Kwa hiyo sisi as a family pamoja, support ni ya hali ya juu, wana support na tuko pamoja katika hili jambo la Jomakin na mambo ya Weusi kiujumla.
Labda kuongezea swali la Sisi, nyie mnasapotiana sana, chochote kile ni cha Joe ni cha Weusi, huenda tungetegemea kuwaona hata Weusi Makini ama hiyo ikoje, na kama itatokea pia Niki ama Cracker ama mwenzake wakafungua record label zao, ambao ni mtawanyima wale mashabiki wa Weusi sasa kushindwa kujigawa, labda niende kwa Joe, niende kwenye record ya huku, hiyo nayo vipi?
Yeah. Yeah. Nafikiri hili ni jambo jema, sio tu kwangu kwa Weusi, lakini ni jambo jema kwenye music industry ya Tanzania kiujumla. Kwa hiyo lengo la Jomakin na malengo ya Weusi siku zote pia ni kutanua, yani tunataka tujitanue, tutanuke ili tuweze kuwafikia watu wengi na kutengeneza njia kwa wasanii wengi ambao hawaoni njia. Kwa maana ya kwamba hili ni wazo la Jomakin, lakini ni Jomakin ndani ya Weusi. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo lina baraka zote kutoka kwa Weusi, lakini halizuii let's say Jinako kesho anataka kuanzisha recording label yake au Niki ama Lodice, milango iko wazi na recording label ya Weusi pia kama Weusi itazinduliwa siku si nyingi. Kwa hiyo ni mgawanyo tu wa kazi, na hili jambo imebidi tulifanye hivi ili tuweze kulipa upekee na unafasi. Yeah.